Welcome. This is East Africa Commercial Logistics Center office, and today we have our guest from China. They are from China, Shandong, Heze City. And today we organized some of the Chinese manufacturers, the companies, and also the government officials. We have the mayor here. We have our partner, strategic partner, Mr. Fa here. So today we really wish to invite the business people from Tanzania, from Dar es Salaam, from Kariakoo Market, from different private sectors to come and participate and join us. The opportunities they are here, and we wanted to link the suppliers from China and also with the market here. So today we have Mr. Martin here, and we hope this could be a good opportunity. It's going to be a chance for them to start their businesses.
Thanks to our friendly Tanzania people. And I'm from the Heze City delegation from Shandong province. This is most of the people, this is the first time we come to Tanzania. And our feeling is very, very good. And we can meet many, many friendly Tanzania people. And we ensure that this is a very huge and potential market. And we are sure, according to, depends on this investigation, the delegation will have a very fruitful result. And the next time, we will organize more Chinese exhibitors, especially from Heze City, for the bilateral trading. Not only for trading, but also for import and export. And maybe we can export some quality products to Tanzania and import the quality products from Tanzania to China. And also after the trading, we can realize the investment and manufacture made in Tanzania. Thank you, thank you, thank you.
Okay, habari za asubuhi. Napenda niwapongeze uongozi mzima wa East Africa Commercial Logistics Center, Madam Keti, kwa kutuletea ugeni kutoka katika jimbo la Shandong, ambayo kutoka jiji la Heze, tukiwa na meya wa jiji na viongozi wengine na wamiliki wa viwanda. Kilichofanyika leo kwa ugeni huu ni fursa ambazo East Africa Commercial Logistics Center wanaendelea kuwafungulia Watanzania kwa kukutanisha na wafanyabiashara wamiliki wa viwanda moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwa wafanyabiashara wa Kariakoo na kwingineko. Leo tumebahatika kukutana na wamiliki wa viwanda vya nywele, lakini pia tumekutana na wamiliki wa viwanda vya matairi na viwanda vya spare za malori na spare nyinginezo. Tumezungumza kwa kina, kwanza tumefahamiana moja, lakini pili wamekuja hapa kutembelea na watatembelea sokoni kwetu na wataenda mpaka Sabasaba. Kikubwa ni kwamba walikuwa wanapenda kuwakuta wafanyabiashara wale waagizaji wa mizigo moja kwa moja kwenye viwanda. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano gharama ya nywele ambayo tunanunua, kwanza tofauti ni kwamba unapata nywele bora yenye ubora wa hali ya juu na bei yake ni reasonable, bei yake ni ya kawaida kabisa. Lakini pia unapata tairi zile ambazo zinapelekwa Marekani, Europe, Uingereza na kwingineko, lakini tunazipata huku Tanzania. Sasa huu ni mlango mpya, na kama unavyojua hili jiji liko kaskazini mwa China, kwa hiyo sio rahisi kulikuta. Tumezoea kwenda kusini mwa China kwenye jimbo la Shandong, Guangzhou, tumezoea kwenda Guangzhou, lakini hawa wanatoka Shandong kaskazini kwa China. Kwa hiyo ni bahati ya kipekee kupata mlango mpya wa kufanya biashara, na mengineo mengi tutaendelea kuzungumza. Na wametuahidi hapa kwamba kuna wageni wengi watakuja kwenye hii Sabasaba, watatuletea watu wengi wa nguo, wa simu na vitu vingine. Lakini pia inatusaidia kwa bidhaa zitakazokuwa zimefika hapa, changamoto ya dola kwetu itakuwa imepungua kiasi fulani, kwa sababu tutakuwa tunanunua mizigo hapa hapa. Lakini pia muda ambao tunaweza tukaenda kwenye mabenki kukopa hela na kuagiza mizigo itumie siku karibu 30 njiani, siku karibu 30 kutengeneza, unakuta hapo na karibu siku 60. Ila mizigo utaipata hapa hapa ikishakuwa imetengenezwa. Na ndio maana sasa unajaribu kuwaleta wenye viwanda waje waone aina ya biashara na mazingira, ili watakapoanza kuleta mizigo kwa wingi, sio Tanzania tuinunue hapa hapa. Na ndio maana jengo hili wakimalizia kujenga sasa hivi, wako hatua za mwisho, wanawapangishia Watanzania ili waweze kufanya biashara hapa. Napenda tu niwasihi East Africa Commercial Logistics waendelee na utaratibu huu na moyo huu wa kuwafungulia fursa wa Tanzania, na hii ndio maana ya East Africa Commercial and Logistics Center. Nawashukuru sana, na kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo napenda niwapongeze na niwakaribishe wageni wetu waitembelee Tanzania, waifurahie Kariakoo na wafurahie kufanya biashara Tanzania. Asanteni sana.